I love every single one of the national teams. I've got a duty to all 54. I love all of them. And I love every single one of the clubs. And I was saying to the president, Wallace, when we met after the match between Young Africans and Mamelodi Sundowns, I said, but I thought it was a goal. Now, the president of CAF is not supposed to comment, but, you know, and of course, I've got to respect all the processes and the procedure. But, you know, as a football fan, what I looked at, I thought it was a goal.
Yes, ni Patrick Motsepe huyo, rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Umepata kumsikia vizuri kweli kweli hapo, ametolea ufafanuzi goli la Yanga kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yeye anasema kwa upande wake lilikuwa ni goli la halali, goli la wazi kweli kweli, lakini kwa kuwa yeye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, amini CAF, hawezi kuzungumza, lakini kwenye maoni yeye pia anaona kama unavyoona wewe mtazamaji wetu kwamba lile lilikuwa ni goli halali, lakini hakutaka kuzungumza mengi, anaiachia kamati yenye maamuzi na vitu kama hivyo, anaiheshimu. Kwa hiyo hawezi kuzungumza sana, lakini kiuhalisia anakwambia lilikuwa ni clear goal. Bana, ni hatari kweli kweli. Tutakwenda kuzungumza hapa na Yusuf Katalambula. Kwanza naamini una shauku, unataka kujua kwa nini yuko Tanzania, amekuja kufanya nini Tanzania, na kwa nini aseme sasa hivi lile goli wakati lishapita, Mamelodi washacheza nusu finali, wamekaa kimya, leo wanakuja kuzungumza. Tutakwenda kuzungumza na Yusuf Katalambula, lakini wacha nikujuze tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile aina ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa bei nafuu kweli kweli, na kuna punguzo ya 30% kwenye kila bati ambayo utanunua msimu huu wa mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Bwana, Bati Quality imeshusha bei kwa wewe mwana michezo mwenzetu, ili uweze kuenjoy kweli kweli na shughuli yako iwe sawa sawia. Yusuf Katalambula, uko vyema?
Naam, namshukuru Mungu yupo vizuri kabisa.
Uzima upo? Umemsikiliza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, Motsepe, anakuambia ile lilikuwa goli.
Yes, Motsepe. Yes. Tajiri namba 7 barani Afrika.
Tajiri kweli huyu, namba 7 barani Afrika, alafu ndio rais wa CAF.
Ana mawe barani Afrika.
Anakwambiaje lile lilikuwa goli? Maoni yako na mtazamo wako juu ya kauli ya rais.
Yes.
Wengi wanajiuliza kwa nini azungumze sasa hivi. Anasema anaachia watu wenye mamlaka. Umeelewa vizuri eh? Anaiheshimu hiyo mamlaka yenyewe ya CAF, yes, miongoni mwao.
Ndio.
Watu wanajiuliza maswali mengi hapo.
Nafikiri huenda ikawa anachokisema ni sahihi, lakini amekizungumza kwenye wakati ambao si sahihi.
Ndio. Sio sahihi.
Ya, kwa sababu kusema kwamba lile lilikuwa goli kwa wakati huu haina faida yoyote, kwa sababu haiendi kubadilisha chochote.
Yes.
Tunategemea kuona kesho tu hapo fainali ya pili itapigwa kati ya Al Ahly dhidi ya
Esperance.
Tunisia, Esperance de Tunis, na bingwa anaweza akachukua ubingwa. Kwa hiyo haitomfanya Yanga arudi akacheza nusu fainali, wala haitomfanya Yanga arudi apewe kombe, bali ni kukumbushia tu machungu ambayo watu wameweza kuyapita na kusahau.
Na walisahau wana Yanga.
Ya. Pia umeuliza kwa nini amezungumza kwa wakati huu. Mimi nimemuelewa Motsepe ni kama mwanasiasa, anajua anakuja nchini Tanzania na anajua Tanzania wengi wana hasira naye, kwa sababu wengi wanahusisha mwanae, umiliki wa Mamelodi Sundowns upo kwa mwanae, lakini Sisco cha mwanao ni chako.
Ndio. Yes.
Sisi bado tunaamini.
Na hata historia ni inaonyesha timu ilikuwa ya mwenyewe Motsepe mkubwa.
Ya, ile ilikuwa yake, baada ya kuwa kule ya ndo akabadilisha akampa mwanae.
Umeelewa vizuri. Baada ya kupata nyadhifa akaona sasa haiwezekani.
Lakini bado sisi tunaamini kwamba ile timu ni yake, na wengi wanaamini kwamba Motsepe naye anahusika katika kulikataa ile goli, au ni maneno ya watu. Kwa hiyo Motsepe amejua kwamba naenda Tanzania, Tanzania inapatikana Young Africans. Young Africans na Watanzania wengi wapenda michezo wanaamini kwamba mimi ni sehemu ya wao ya ile goli kukataliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ili niende nifike kule na niwe sehemu salama, au niende nibadilishe mindset ya watu ambao wanaamini kwamba mimi ni mbaya kuwa mzuri, basi inabidi niende nikubaliane na kile ambacho anakifanya.
Yule aliyemuuliza swali hilo, yeye mwenyewe pia alifurahi kwa nini aliuliza swali hilo, na akajibu kwamba lile lilikuwa ni goli, hata kama yeye mwenyewe anaamini kwamba lile sio goli, angesema tu lile goli. Na umeona baada ya kusema hivyo watu wengi wanarudi, oh, kumbe rais alifanya hivi hivi hivi, tayari ameshajisafisha, anaenda kufanya kile ambacho kimemleta.
Na yeye pia anaelewa kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ni siasa tu. Yes.
Umeelewa vizuri eh? Na yeye kama rais pia anatakiwa azungumzwe, hasa kuelekea kwenye kama si mwakani si mwaka unaofuata kuna uchaguzi.
Yeah. Very sure.
Umeelewa vizuri CAF.
Yeah, yes.
Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni kama sehemu ya yeye sasa kurejesha imani kwa Watanzania na kuweza kumsambaza kwa maneno mazuri mitandaoni.
Kurudisha imani. Very sure. Na mimi bado naamini yule referee Demane yule ambaye alichezesha ule mchezo, ikitokea akapangiwa kuja kuchezesha Tanzania, naamini kuna interview ataifanya na anaweza akalizungumzia ile goli kujisafisha.
Ndio.
Ni siasa tu ambayo inaenda.
Alishafanya hivyo lakini haikuwa interview, ila alijibu kwenye akaunti ya Haji Manara.
Na ikiwa interview ile kwenye account yeah.
Umeelewa vizuri eh? Alimwambia kwamba mimi mnanishtumu bure, mimi nilikuwa mwamuzi wa kati nasikiliza. Alijibu na ili trend sana hiyo.
Yeah. Na hata akirudi pia atafanya tena ili kuweka mambo sawa. Ni kawaida tu anafanya hivyo na michezo. Lakini kwangu mimi kwa hiki ambacho amekifanya Motsepe, kama angekuwepo Jose Mourinho the special one, yeye angesema tu no comment.
Ndio.
Bas. No comment, umemaliza.
Unadhani kuna usahihi ama kuna ulazima wa yeye ilikuwa kutolea ufafanuzi hiki issue kwa huu wakati?
Kwa
Kwa nini asingeipa airtime kile ambacho amekuja kukifuata?
maoni yangu mimi kuna vitu vingi ambavyo amejishushia. Inaweza ikawa kwetu sisi wa Tanzania tukampandisha tukamwona ni rais mzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo kuna watu, kuna vitu ambavyo amemshusha, kwa sababu haiwezekani Cisco, wewe ni mkuu wa idara ya vipindi Data Sports, alafu mimi nije kufanya kosa, wewe upo na wewe unahusika katika kufanya maamuzi. Inapita miezi kadhaa kwa watu washasahau, alafu nakuja kuongelea unasema kwamba sijui lilikuwa goli sijui ni. Sasa wewe ulikuwa wapi? Kwa nini wewe usiamue?
Ndio.
Ulikuwepo. Haya, mechi imeisha. Kwa nini usirudi kesho kaongea? Kwa sababu gani? Nakukumbusha juzi tu hapa mechi ya finali ya nusu finali ya CAF Confederation Cup ambayo ilikuwa inamkutanisha USM Alger pamoja na RS Berkane.
Ndio.
USM Alger waligoma kuja uwanjani kwa sababu RS Berkane walivaa jezi ambazo hapa zilikuwa zina bendera ambazo walikuwa wanahamasisha masuala yao ya kisiasa. Mechi ya kuchezwa, CAF wakakaa chini wakaja na majibu, ifanye hivi, ipelekwe mbele. Sasa kama wao waliweza kufanya hivyo, kwa maana Motsepe alihusika, kwa nini ya Yanga asifanye hivi? Kwa hiyo yeye mwenyewe kuna vitu fulani amevishusha, amejishushia yeye kama yeye, ingawaje pia kwa upande mwingine huku alipo kuna vitu amevitengeneza ili kuweka vitu fulani level. Kwa hiyo kwa kifupi, bado soka letu la Afrika lina mazonge mazonge mengi.
Ndio.
Nafikiri kama ingekuwa ni kocha rais wa UEFA ama rais wa FIFA, sidhani kama angeongelea vitu kama hivi.
Ndio. Bana, ni rais wa CAF huyo, amezungumza mengi na mazuri kweli kweli juu ya wanawayanga, lakini watu wanajaji kwamba kilichozungumzwa na nyakati, je, zina umuhimu gani hivi vitu kileta nyakati na kilichozungumzwa kuna umuhimu yoyote kwa klabu ya Yanga ama kwa Watanzania ambao walidhani timu yao ya Yanga ingeweza kupeperusha vyema bendera ya taifa hili, lakini maswali yamekuwa mengi kweli kweli. Hivyo na wewe una nafasi ya kudrop comment yako hapo chini ukatuambia mtazamo wako wewe ni upi, lakini wakati unaendelea kudondosha comment yako hapo, hakikisha bwana, wewe ambaye unataka kumiliki chombo chako cha moto, unataka kumiliki bodaboda yako, iwe ya kununua cash ama unataka kwa mkopo ama unataka iliyokuwa used, waone bwana SJ Motors. Hawa ni mabingwa wa kuuza na kusambaza pikipiki aina zote, zinapatikana kwa gharama nafuu kweli kweli. Ukitaka pikipiki ya mkopo, huenda hauna cash, basi unawaona bwana SJ Motors, na utawaambia na wao watakupa taratibu zao, nini ambacho unatakiwa uwe nacho ili upate pikipiki. Sharti nakupa mimi ni moja tu, ukitaka pikipiki ya mkopo tafuta nusu ya pesa ambayo ya kununulia pikipiki na ubakia utalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6. Lakini ukisema mimi mpya siwezi, nataka ile mtu ambaye ameitumia miezi 3, miezi 4, ameshindwa mkataba mnuzie, utaipata pia kwa gharama nafuu mno. Lakini ukitaka pikipiki mpya kabisa kwa cash unazipata pia. Wapigie simu SJ Motors, namba ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini, Brian James naona anaipitisha ili uweze kuwasiliana nao vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula, ulikuwa na la kuzungumza hapo kama vile nimekatisha kidogo.
Naam. Mimi nilikuwa nataka niwashauri tu mashabiki na wanachama na wapenzi wa soka Tanzania, hususan wa Young Africans. Hii kauli wangeipotezea kwa sababu inakuja kuharibu focus ya kuelekea tarehe 25 katika kusherehekea ubingwa.
Ubingwa wao, okay.
Leo hii Kuanzia juzi mpaka jana promo ambayo ilikuwa inatembea ni atakuwepo Harmonize katika show, atakuwepo sijui Mbogo nani MC, atakuwepo nani. Lakini tangu lije jambo la rais kuliongea, watu wengi wanarudisha sasa ile goli la Aziz Ki, wanarudisha nini? Kama Young Africans watakubali na wao kuendelea kuposti hii kauli ambayo imeongea rais, inaweza ikaja kupoteza focus. Pengine labda kama kulikuwa na 100% watu kesho kwenda uwanjani, inaweza ikaja kubadilisha na ikapungua asilimia ya.
Ikawa hata 50%.
Kwa hiyo wabaki katika malengo yao kwamba kesho kuna sherehe ya ubingwa, wasahau imeshatokea, wamenyongwa, wamenyimwa, wapotezee, waache wengine waendelee, wapambane, wajichange, kesho waende kujaza uwanja.
Ndio.
Lakini kama wakiendelea kuposti hii kauli ya rais sijui na nini, kuna vitu fulani naamini tu atavipunguza kwa ninavyowajua mashabiki wa nchini kwetu Tanzania.
Ndio, Yusuf Katalambula, watu wanataka wafahamu rais amekuja kwenye ishu gani? Watu hawajui. Watu wanajua labda amekuja kutolea ufafanuzi tu jambo. Umeelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo limekuwa na mwitikio mkubwa kuliko walichokijia.
Yes.
Unaelewa vizuri, wamenyima airtime mashindano kule visiwani Zanzibar ujue.
Teknia, okay. Yeah. Sahihi kabisa.
Ndio.
Rais amekuja katika michuano ambayo inahusisha shule, katika michuano hii ya Afrika ambayo inahusisha shule za sekondari ambayo inafanyika visiwani Zanzibar. Yes, yeye amekuja kama rais, amekuja kuwakilisha na nafikiri wapo katika hatua nzuri ambayo inahitaji pia promo na ili promo ya finali.
Zanzibar, yes. Nadhani ni finali nadhani kama
Kwa hiyo lazima awepo rais katika kutoa zawadi, kutoa speech yake kuhusiana na hii michuano, lakini pia watolee ufafanuzi baada ya hapo itachezwa wapi. Kwa ndicho ambacho kimemleta rais. Ukiangalia wakiendelea kutrendisha hii story, umenikumbusha kitu kizuri sana. Licha tu ya kupoteza focus katika jambo la Young Africans, pia itapunguza pia kuonyesha kwamba Tanzania tumeweza kuandaa michuano hii tena visiwani Zanzibar.
yeah.
Kwa hiyo kauli hii moja tu inaweza ikafifisha vitu vingi sana ambavyo vingetokea. Kwa hiyo kauli ipigwe chini, watu waendelee kupromote vile ambavyo vinatakiwa kupromotiwa.
Ndio. Bana, ni Yusuf Katalambula huyu amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada, lakini wacha nikuambie, endelea kusafirisha mzigo wako kupitia Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno, ndani ya siku 3 4 mpaka siku 5 mzigo wako unakuwa umeshafika Tanzania na tayari kwa ajili ya matumizi. Uwe mzigo nyumbani, ofisini ama popote pale, agiza nasi bwana Jaba Solutions International Trade. Jukumu lako ni kuagiza, usalama na uharaka wa kufika mzigo wako tuachie sisi, maana sisi ni kiboko kweli kweli. Hakika tunatumia slogan ile ile, no bla bla kama Data Sports bwana. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli kupitia Jaba Solutions International Trade. Na ukifika China tuambie bwana, maana tuna saluni za kisasa kweli kweli, Jaba Barber Shop, lakini Jaba Beauty Salon. Utafika utabadilisha muonekano wako, alafu tutakutembeza kwenye masoko kule China uweze kuchagua bidhaa yako ukiwa na muonekano mzuri kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika maasalam.